Kashindwa kuendelea. Yaani ogopa mchezaji hadi Kalabwa anaanguka na lala. Kwa hiyo pale anaenda kucheza Hussein Kazi. Mama we.
Tukaona adabi
Tuhuzunike kidogo. Kwa sababu wale hawana cha kupoteza tena. Kwamba tuko nyumbani, refa ni wa kwetu, VAR ni ya kwetu. Yaani watafanya chochote kinachowezekana. Haitokuwa rahisi. Haitokuwa rahisi. Tumepoteza nafasi za dhahabu kama tatu hivi.
Ambazo watu wanajijutia mpaka sasa hivi.
Mpaka kesho. Yaani katika nafasi ambayo tutarudi tunamsema Jean Charles Ahoua. Ni ile. Ile sio namba 10 ya uhakika kaka. Unafanya yale yote afu unakuja kuamua kile kitu.
Kwa hiyo MCHOME Mapovu, mchezo wa kwanza wa nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho umetamatika katika dimba la New Amaan Complex. Maneno yalikuwa mengi, lakini imepata ushindi bwana wa goli moja. Kuna namna ambavyo imekuridhisha?
Goli moja haliridhishi. Sio kwenye mpira, sio kwenye uhalisia wa maisha. Goli moja bwana haliridhishi. Yaani kwa aina ya mpinzani tuliokuwa naye Stellenbosch ni mgeni kwenye mashindano. Nadhani ndio msimu wake wa kwanza maskini ya Mungu kufika zile hatua. Sisi ni wakongwe, robo finali tushazivuruga sana.
Okay.
Timu nafasi ya 4 Afrika ina maana lazima una na wachezaji clinical. Mimi najua hiyo nafasi ya 4 tumefikaje shekhe kwa wachezaji wale?
Bila shaka.
Zile nafasi ambazo Mpanzu, sio Simba, usio kachanganya. Zile nafasi ambazo Mpanzu anatengeneza, sio Simba inatengeneza, Mpanzu anatengeneza.
Mpanzu mtu mmoja huyo.
Oya, ile Simba sasa hivi imekuwa ni ya mtu huyu Elie Mpanzu, na tukeshe tunasali asije akapata majeraha. Nafasi anazotengeneza Mpanzu, angekuwa na clinical finisher, Simba ilikuwa ikiingia uwanjani inaondoka na goli 8-7. Anajituma, anafanya kazi kubwa. Ndio wale wanakuambia msuli tembo, matokeo sisimizi, ndo yale. Mpanzu tutamvunja moyo wenyewe. Anafanya kazi ngumu, anamwagika jasho sana.
Si yuko mbele na kina Jean Charles Ahoua.
Wala hajamachua kaka, Balehe bado hajamaliza, utoto mwingi. Leonel Ateba ni aina ya mshambuliaji aliyesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini aina ya matokeo anayotupa uwanjani hayaendani na hela yake. Forward kwenye boksi unampa kipa free kwenye boksi, Elie Mpanzu kavuruga, kamwekea, maliza kwenye boksi.
Fuadi? Weka sasa.
Yaani unaweza kuchagua upige huku, upige kule, upige huku. Unapiga mpira ambao
Mchomo tukalizungumzie goli ambalo kidogo VAR ilianza kwanza, watu wakaenda wakaichungulia kidogo, kuna namna fulani wakaitazama. Kwako wewe kuna namna ambavyo ulikuwa na wasiwasi wote kwenye kuhusiana na goli lile?
lile goli VAR yenyewe ilishindwa kuamua. Na sio kwamba haikuona, VAR iliona, lakini ile inaitwa home advantage. Yaani kaka CAF wanasema ukipata ugenini goli moja zinakuwa mbili.
Wanajua.
Wanajua kaka, kupata goli ugenini sio kazi rahisi. Ile ni home advantage. Ile pale duniani kote watashangaa kama VAR imeamua ile. Yaani ile VAR walichora mstari afu wakafuta. Yaani walichora faster wakafuta.
Sasa ikasoma nyekundu nyekundu.
Kwa sababu gani? Kibu alikuwa offside. Kama alikuwa offside, yani Ulaya tunaonaga mchezaji anapishana na mpira. So ameushika au ameufuata, kapishana offside.
Walete kati.
Yaani mpira umempita pembeni yake, offside. Sasa Kibu hadi ameingia ameinua hadi mguu. Ile inaitwa,
Manake ameenda kuonesha namna gani ana nia na ya kucheza mpira.
nisikilize, ameonesha nia kwamba anacheza mpira. Bahati mbaya ndo kaukosa. Sasa ile bahati mbaya yake inang'amua sio offside hao. Ile inaitwa home advantage.
Lakini si kuna mchezo mwingine wa ugenini?
Kaka, South Africa timu nyingi zinaenda pale zinaumia. Tunaona Pyramid ameenda pale, kacheza na ndugu zake wale Stellenbosch. VAR imekataa goli mbili kaka.
Chuma mbili.
Chuma mbili zimekataliwa. Sasa utasema wewe unaenda kushinda kirahisi. Yaani kushinda South Africa sio kazi rahisi, kwa sababu Yanga mwenyewe alienda akashinda pale na akakataliwa goli. Kwa hiyo mimi ninachokiona, tushukuru kwa hatua tuliofika.
Okay.
Mpanzu amekuwa ni muhimili wa timu, tumpongeze na tumshukuru sana. Anafanya kazi kubwa na ngumu. Lile goli Ambalo limepatikana leo, hakuna shabiki wa Simba ambaye asiyekubali ilikuwa offside. Ilikuwa offside ya wazi kabisa, haihitaji hata VAR. Kibu uliingilia mchezo, imeisha. Refa anaamua na huzuni. Kiangalia refa alivyoamua ile goli, anahuzunika.
Anahuzunika
Anahuzunika. Anaumia.
kwamba alikuwa sio maamuzi yake hayo.
Yaani yale sio maamuzi yake, refa anaamua ana raha. Anaenda hadi anaongea na ule jamaa pale, refa mwingine, anaambia bana, wameamua hivyo.
Anaweka
Anambia kama wameamua weka, lakini bana mimi naona sio goli.
chapa dutia.
Ile ni offside kwa sababu jamaa kaingilia mchezo. Anaambia basi kama wale wameamua. Refa kaja kainua ni kivivu. Ubaya ubwela.
Ubaya? Si ndio ambao unafanyika sasa.
Ubwela basi haya. Ubaya ubwela katolewa mchezoni basi maliza.
Chapa weka vitu goli nyingi.
Huo unapata nafasi umemchukua. Yaani I don't know akili za wapi zile. Watuonyesha masuala ya msuli kimataifa. Watu wanapasuka. Damu zinamwagika, anafungwa kilemba kinamwagika damu. Refa ambaye kabadili jezi urudi. Unapata nafasi kama ile Jean Charles wao unaleta ubisho. Ule utoto.
Mchome.
Nisikilize, South Africa ni kugumu kaka. Nenda unamtaji wa goli 5 6. Kwa sababu ukiangalia wale jamaa kuna moment walikuwa wanacheza, unajua. Walikuwa wanacheza lakini wanacheza kwa uoga kwamba tuko ugenini.
Leo kipa wao hakuwepo leo. Kipa wao na striker wao mmoja.
Hawakuwepo. Sasa ushangaa kule wakawapiga sindano za maumivu wakawa strong wakaingizwa uwanjani.
Hamna, usi alikuwa kadi. Huu kadi kwa mchezo mmoja, mchezo ujao yu mwalete.
Kwa goalkeeper kadi.
Na strike na forward kadi.
Kadi, sio kwamba ni mgonjwa. Ndio maana wameweka yule mzungu wa nguruka.
So mzungu sasa.
Kaka imeisha.
Mchome, alafu kuna injury nyingine kwenye eneo la ulinzi.
Kalabwe kaumia kweli au masiala? Lakini sikiza nikwambie.
Haujaona mechi. Kagoma karudi nyuma.
Jean Charles Ahoua kashika msuli, nyama za paja zile kaka ni hatari.
Ni hatari.
Nyama za paja ni hatari kaka, nyama za paja miezi 6.
Kama sasa ukaiona miezi 6 mingine.
Kuna watu pale Yanga wamekaa hadi msimu unaisha, kina yao nyama, yani nyama ya paja ikizingua lazima kufanyia upasuaji.
Ya pasi ya Toula.
Haya, tunamwona yule pale bwana mdogo kaumia mkono, kashindwa kuendelea. Yaani ogopa mchezaji hadi Kalabwa anaanguka na lala. Kwa hiyo pale anaenda kucheza Hussein Kazi. Mama we.
Tukaona adabi.
Tuzunike kidogo. Kwa sababu wala hawana cha kupoteza tena. Kwamba tuko nyumbani, refa ni wa kwetu, VAR ni ya kwetu. Yaani watafanya chochote kinachowezekana. Haitakuwa rahisi. Tumepoteza nafasi za dhahabu kama 3 hivi.
Ambazo watu wanajijutia mpaka sasa hivi.
Mpaka kesho. Yaani katika nafasi ambayo tutarudi tunamsema Jean Charles Ahoua ni ile. Ile sio namba 10 ya uhakika kaka. Unafanya yale yote afu unakuja kuamua kile kitu.
Kwa hiyo ndio maana mwalimu pengine anatamani kupata namba 10 mzao.
Mwalimu anataka forward, mwalimu anataka namba 10. Na namba 10 Jairutis alisema tuchague namba 10 ndo anayemtaka. Si ndio? Jairutis wamemweka yule jamaa. Umeelewa vizuri? Jairuti wameshasema. Sorry kidogo utakata. Umeona ukiongea unanikata.
Umezungumza kuhusiana na Jean Charles Ahoua kwenye mwenendo ambavyo anavyocheza sasa. Pengine mwalimu ndio maana kuna namna ambavyo anataka namba 10 mwingine.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini mi waga mi nasemaga kila kukicha, huwezi kuwa na mchezaji unamwona kwenye matukio matatu: kona, penati, faulo.
Lakini sasa ndio hiyo anasababisha, umeona leo faulo yake chuma.
Nisikilize, faulo yake chuma, lakini kutokana na matumizi yake machache uwanjani anatupa hatihati ya kutoka. Yaani mpaka leo hamna shabiki wa Simba mwenye uhakika wa kufuzu. Tutatiana moyo. Ahmed Ally anasema bana, kuna hamasa zingine nazifanya, lakini mwenye anasema hapa kama ile hamasa ya Waarabu.
Baba.
Alisema hapa Mungu ndo anajua. Kwa sababu ukiangalia ni aje, unaangalia uhalisia unaukataa. Mmepata nafasi. Ile ndio nafasi ambayo Yanga alikuwa ameenda. Unajua Yanga anaenda kucheza finali, palikuwa hakuna magoli ya utata. Yaani Yanga alikuwa ashindi magoli ya utata.
Na mengine anakataliwa.
Alikuwa anafunga magoli hadi anakataliwa. Sio, unanielewa? Sasa unapata nafasi kama zile. Babua.
Chapa.
Jean Charles Ahoua ni namba 10 ambaye hana uhakika.
Kuna vitu anategemea.
Jairuti ametupa nafasi mashabiki tuchague namba 10 tunayemtaka. Yaani sio namba 10, yani mchezaji pendwa. Mimi sikufichirie namba 10 yupo Bongo, Feila Sufi.
Acha bwana, leo sisi Ally Kamwe katutonya bwana. Haujaona vitu.
Kwamba sikuwepo bwana.
Wewe ukuwepo bwana. Mambo shughuli tayari bwana.
Mambo yameisha. Sawa. Jairuti sana hela.
Jeruti atoe bilioni.
Sana hela. Tuna shida namba 10, Key Master yule. Kama Fair anaenda Yanga na maana Key anatoka. Mdake juu kwa juu mlete pale.
Kwa mnatamani Aziz Ki aje Msimbazi.
Sisi tunachotaka namba 10 clinical ambaye ana uhakika wa anachokifanya. Hawa namba 10 akina Jean Charles wao utamforce na dakika Sambe hawana uhakika. Tunahitaji forward mwenye uhakika kaka.
Mkomavu.
Aliyekomaa. Yaani forward nafasi moja goli kama Jonathan Sowah. Baada ya kuondoka Mayele amekuja Dube, si ndio? Lakini Dube sio forward wa nafasi moja goli. Dube ashaanza kucheza second striker. Ukimsimamisha peke yake pale unamwadhibu.
Okay.
So forward wa kugongana gongana yule. Anataka free space, atoke pembeni akuchukue apige mizungusho yake. Si unajua mzee wa mitupio.
Weka tuweke.
Kwa hiyo tunahitaji na forward aliye strong. Ateba maskini ya Mungu. Da. Vile viatu alivyoingiza huku nyuma vitamkosti sana.
Ya hivyo kaga huko.
Vikake huko. Tulivyoona kaka.
Kuna namna vinakuwa vizito.
Yaani Ateba ameweka viatu huko afu akafunge. Ya we subutu.
Haiwezekani.
Yaani unaweka sehemu yenye laana hiyo.
MCHOME, moja kati ya vitu ambavyo viliangusha Young Africans kwenda kuchukua pengine hata ubingwa wa kombe la shirikisho ni pamoja na injury ambazo zilikuwa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua sana. Tunakiona hichi kwa Simba Sports. Kuna namna watoto tu
Tuzurike kidogo. Tuzurike. Che Malone Fondoh majeraha. Kalabwe akiumia. Wewe usiwazi kimataifa kuna ligi kaka.
Kuna ligi.
Kaka, kuna Singida aliyetimia.
Ha? Kuna Singida?
Aliyetimia. Mungu aepushe. Kwa sababu Simba akitoka kule anapumzika siku mbili. Yuko Singida hapa na kule. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinakwamisha klabu ambayo yenye wachezaji mmoja mmoja ni majeraha. Unapokuwa na mchezaji mmoja mmoja kwenye namba akiumia, huyu aliyebaki sasa huyu ndo roho.
Unatoa
Leo Kalabwe kaumia. Na maana wa South Africa watapenya pale pale. Musa Penipeni Kamara kaumia. Unamuona dakika za mwishoni alikuwa anaomba Mungu mpira uishe. Yaani jamaa angefanikiwa kupiga on target kwa goli, asingejitupa yule. Kaumia. Unakuja huku Jean Charles Ahoua yeye kaumia. Game tafu.
Tunaangalia mbadala wa Kamara.
Mbadala wa Kamara Alisalim Jonathan Sowah, huko tuachane nako kwenye ligi. Tunarudi kwa Masandawana.
Tunasandawana kwenye mechi ya marudiano sasa.
Wale jamaa unajua hizi dakika za mwisho walitupressure.
Sana.
Walitupressure kwa taka goli, ndio maana ile counter ilifanikiwa. Lile kosa hawezi kulirudia tena. Goalkeeper atakuwepo na forward wao ataku mama we.
Kuna namna alikuwa anatoa maelezo au kumuona.
Anamwambia dondosha pale mipira wewe. Na kama tunavyoona Shabalala tayari tanki linakata. Na huyu dogo tayari ana kadi ya njano. Oya, kazi tunayo.
Kazi?
Kazi ipo. Kuna uwezekano ndio imeisha. Lakini hata kama tukitoka nusu finali tumejitahidi. Ndio
Umejitahidi sana. Umepiga hatua yani.
dirisha kubwa watu washushe vyuma, maisha yaendelee. Lakini msimu huu tutakosa CRDB Confederation Cup, tutaikosa finali ya CAF Confederation, tutakosa NBC Premier League.
Mchome. Acha bwana.
Yani vikombe vyote tutavidondosha.
Wakati wenzako wanasema ni vitu ambavyo hawana wasiwasi navyo kabisa.
Yani kama wale sikiza kwambie, bado kuna timu ngumu. Singida tunaye CRDB. Singida tunaye kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Na ni mechi zinafuatana, unacheza nani KMC unavuka unaenda Babati.
Kwani Singida hawezi kukubali kupigwa chuma zote mbili, mechi zote mbili?
Singida huyu anaweza akashinda zote.
Sio kupoteza zote.
Anaweza akashinda zote kwa sababu ana wachezaji. Na njia pekee ya kumkaba Simba asikufunge, we fungua turbo.
Na Singida wanao watu wao.
Wanao wana mabeki wenye kasi, wenye ya kazi tunayo kwa kweli. Simba yangu tuombe tu Mungu msimu ujao, lakini swala msimu huu tumemaliza.
Pengine tumalizie hivyo, si ndio? Kushukuru sana MCHOME.
Pamoja.